Siku ya leo mpaka jioni, neema yake ipo na itakuhudumia na wewe pia. Tulianza somo jana ambalo linasema moyo mkengeufu wa kanisa. Moyo mkengeufu wa kanisa. Mtaivumilia hii sauti, lakini nimesema piga ua, lazima imalize kazi. Lazima imalize kazi. Shetani hawezi zuia hata kafanya nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nimepewa kusimama asubuhi. Nambariki Mungu kwa hilo. Jana tuna vitu vichache tuliangalia, ikiwa ni sehemu ya ufunguzi. Tukaona jinsi ambavyo matamanio ya moyo wa mwanadamu ambaye yako nje ya mapenzi ya Mungu yanafanya moyo wa mwanadamu kukengeuka na yanamfanya mtu huyu kuishi kwenye ukengeufu bila yeye kujua. Tukasema shetani hukuachia kila kitu. Utaabudu, utaimba, utafundisha, utasema Bwana asifiwe, lakini anajua kwamba hakuna mahali utaenda kwa hali ulionayo. Tukasema shetani hana shida na magari, anayo mazuri kuliko lile unaloendesha wewe, hata linaloendesha mimi. Lakini tumedanganyika kwenye mioyo iliyo mikengeufu, tukafikiri ya kwamba shetani, kulingana na Biblia Yohana 10:10, kwamba yeye ni mwivi, muuaji, mharibifu. Agnes, karibu. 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 Nilikuwa za juzi nikasema huyu amekosa prayer assignment. Kumbe Mungu ni mwaminifu. Amina. Basi tukasema moyo unakuwa unaishi kwenye ukengeufu, alafu unajua shetani aliiba gari yako, aliiba sio nyumba yako, sio aliiba pesa, sio aliiba gari, sio mume, mke, whatever. Na kwa jinsi hiyo ukaanza safari mpya iliyobebwa na moyo mkengeufu kuelekea kuyasaka hayo magari yako yaliyoibiwa, mume wako aliyeibiwa, sijui nini na nini. Ukaanza safari unakimbizana huku duniani. Tukasema kanisa kila hatua anayopiga imebeba vitu vyake. Kwa hiyo anakanyaga hatua moja akiwa na kitu amekidhamiria, lakini cha kwake. Kwa hiyo anaishi kwenye maisha ya kushindana ili aweze kukipata kile ambacho shetani ameiba. Na vita hiyo haifanikiwi kwa sababu hakuna alichoiba shetani. Hana gari yako, yeye ana ya kwake. Na kama alikupa wakati huo, sikachukua mali yake, anakuwaje mwizi sasa? Eti mulikuwa marafiki, mkaingia deal, akakupa gari. Si niliwaambia mimi habari ya nyumba jana? Akakupa nyumba, akakupa yule mke uliyemtaka wewe. Ulidescribe ukasema nataka hivi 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 hivi. Yeye anao tele wa aina hiyo. Akakusogezea. Alipokusogezea ukasema ni Mungu. Akatembea kwenye ndoto, akasema na wewe. Ukasema ni Mungu. Sasa ulipomwacha amechukua mali yake, ile ni ya kwake. Sasa kwa sababu ya muda Nyumba yangu iko kwenye hatima yangu. Watoto wangu wako kwenye hatima yangu. Kazi yangu iko kwenye hatima yangu. Mimi ni shahidi wa hayo. Nilishaingia rehema nyingi sana kwa sababu ya hiki ninachokisema. Maana na mimi Bwana ananifundisha akinikumbusha, na ninauona ujinga niliokuwa nao, na jana nilisema. Sasa wakati ninapoendelea nikifukuzana na hayo, yeye anaendelea kuushikilia moyo. Maana tulisema shetani ni mwivi wa moyo. Anachukua moyo, anaiba moyo. Anajua akishaupata moyo wako amekupata. Na Mungu akishaupata moyo wako amekupata. Na tukasema kanisa leo linaweza likafanya kila, tuko darasani asubuhi ya leo. Kanisa linaweza likafanya kila kitu. Utaomba masaa 12, utaomba masaa 40, utafunga siku 40, utanena kwa lugha, utafanya kila kitu utakachoweza kufanya, lakini hutatoa moyo wako kwa Mungu. Hiyo ndio tabia ya kanisa, na ni tabia ya kanisa kwa sababu huo moyo mtu huyo hana. Shetani ameshauchukua, atatoa nini kwa Mungu? Ndio maana leo yale ambayo hayatakiwi kuhubiriwa ndani ya makanisa yetu sisi tuliokoka ndiyo yanayohubiriwa. Huhitaji mtu akwambie mpe Mungu kitu. Sihubiri habari ya kutoa fedha hapa, ninafundisha kanuni za Mungu. Huhitaji mchungaji asimame mbele yako akwambie mtolee Mungu. Mwingine nilimwona kule Kenya, rafiki yangu, wanafunzi nilionyesha watu walikusanya wakakusanya wakakusanya, kama ni Roho Mungu alimwambia sijui, kama mimi sijui. Walipomaliza wameweka, kamwambia mhudumu, leta hiyo kikapu hapa. Kaleta, mwaga hiyo pesa hapo chini, okota noti za 1000 moja. 1000 ya Kenya ni sawa na 10,000, sio 20,000. Kanisa limejaa. Akasema hii ndio umeona mumtolee Mungu, rudisha pesa za wenyewe, chukua pesa zenu. Mungu ni kitu gani alikuwa anafundisha? Alikuwa anafundisha juu ya moyo. Watu hawa mioyo yao haikuwepo. Leo ndani ya kanisa mtu ataahidi bila woga, hatatimiza. Niko hapa kusema na kanisa, sio wewe tu uliyekaa mahali hapa. Kama uliwahi kutoa ahadi yoyote kwa Mungu, usifikiri utaipiga chenga, itakupeleka jehanamu, itakupeleka. Moyo ukiwa nao wewe una uhuru wa kuupeleka unakotaka, na kwa sababu watu hawana hiyo mioyo, wamepoteza uhuru wao. Nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tena sio uhuru, ni uhuru kweli kweli. Huru kweli kweli, kwa maana yake nini? Utavuka mipaka yote ya vizuizi vinavyoweza kukuzuia wewe moyo wako usifike kwa Mungu. Kwa sababu uko huru, utafika, sababu moyo unao na maamuzi ni yako. Lakini moyo uliokamatwa na shetani, mwanadamu hana maamuzi naye. Kama jinsi ilivyo moyo uliokamatwa na Mungu umempa wewe, huna maamuzi na moyo, huwezi kumzuilia kitu. Leo kanisa linamzuilia Mungu kila kitu, hata kile ambacho ni cha kwake bado hatutaki. Kwa nini? Moyo umeenda. Sasa tuliona ni namna gani ambavyo moyo unapokuwa umekamatwa, jinsi Gani ambavyo kanisa linaishi kwenye mateso leo. Kila mahali kanisa utalikuta linazunguka, hakuna jambo jipya ila la maombezi. Siko hapa kusema maombezi ni mabaya, hata sisi tunaombea watu. Haiwezekani na haiwezekani kwa herufi kubwa, kila siku wewe mtu uliyeokoka, uliyempa Mungu maisha yako, kila siku ni wakulia na kutaabika. Hakuna kitu kama hicho. Jana tuliona ulihamishwa, ukaingizwa, ulitolewa mahali ukahamishwa. Zile zilikuwa ni hatua za kufanya chochote kile ambacho kilikuwa ndani yako kwa ajili ya shetani. Ile shifting process, hatua za uhamisho ndio Bwana alikuwa anashughulika nazo ili akuingize mahali ambapo ana vitu vyako huko, ana kila kitu chako huko, sio uzima wa milele tu. Nani? Sio uzima wa milele tu, kwa sababu sijafa bado naishi. Na kama Mungu aliumba dunia hii hakubahatisha, alikusudia, na alikusudia dunia ni makao yangu mpaka siku nitaondoka niende kule. Na kama hapa ni makao yangu, kile ambacho alikifanya wakati wa uumbaji, alitengeneza kila kitu kwa ajili ya Adamu. Adamu alikabidhiwa avimiliki, avipeane majina. Wewe umepeana mali yako jina gani? Umepeana mume wako jina gani? Hizo ni nafasi ambazo Adamu alipewa amiliki, apeane majina, sijui wanyama na hivyo, kila kitu ambacho aliwekewa. Adamu hakutengeneza kitu, alikuta kila kitu anatengenezewa na Mungu. Leo kanisa limekuwa ndio waumbaji, wanataka kumuumba Mungu ili Mungu afanye yale wanayoyataka, na hiyo ni kwa sababu wanapokea agizo kutoka kwa mwenye moyo wao, aliyeshika moyo wao, ili kumdhalilisha Mungu na kumtoa Mungu kwenye nafasi. Sikiliza nikueleze kanisa, kile ambacho shetani alikifanya kabla wewe hujaumbwa anakifanya mpaka leo. Nafasi aliyotaka kukaa mbele za, yani kumtoa Mungu na kukaa kwenye nafasi hiyo aabudiwe, mpaka leo anaitafuta. Na vita yake, hana vita na wewe, ila anakutumia wewe. Hana vita na wewe, ila anakutumia wewe kutimiza azma yake aliyokuwa nayo tangu mwanzo, bado anaipigania hiyo. Kwa hiyo kanisa leo likatolewa kwenye nafasi, moyo ukashikwa na shetani, ukabeba ukengeufu. Leo hii unakuta watu hawataki kusikia chochote ambacho kimebeba neema ya Mungu, kwa sababu mioyo haiko hapo, haipo, haipo, haipo. Sasa moyo ni kichaka cha mwanadamu, ni kichaka ambacho kinahifadhi mambo ya mwanadamu huyo. Na kwa kufanya moyo wangu kuwa kichaka, ndipo ninapotoa nafasi ya adui kuuchukua. Adui anauchukua, ila atanipa nafasi ya kutosha nitengeneze hicho kichaka kikae vizuri na kiweze kuwa na ukubwa wa kuweza kucontain, kubeba hifadhi Ninapojenga kichaka hicho, nitatumia vitu kwa maelekezo yake kulingana na kile kinachotakiwa kuja kuhifadhiwa ndani yangu. Nitatengeneza kile kichaka kwa ule ukubwa wa hifadhi, na yeyote, yani ule ukubwa wa hifadhi wa vitu vyake utatambulikana na yeye kutokana na ule ukubwa wa neema ya Mungu aliyoiachilia kwako. Ndio maana unakuta, nitatoa mfano wa utumishi, hata wokovu. Mtu yoyote ambaye Mungu amempa kitu kikubwa sana ndani yake, ana kina kirefu cha uharibifu ndani ya moyo wake, kwa sababu shetani hana kipimo, anatumia kipimo cha Mungu kumchezea mwanadamu. Anajua akikupa ujenge hifadhi ndogo na kwa ukubwa wa kile ambacho yeye Mungu ameweka ndani yako utakibomoa. Lakini ukijenga kikaenda kwa kina, utahitaji mahesabu ya kukibomoa ama utahitajika msaada wa kubomoa. Ndio maana unakuta watu wa namna hiyo. Msione hao wachawi wanaona wachawi. Kuna watumishi wa Mungu huko wamejaa hivi, lakini waliwahiwa na shetani wakajenga vichaka hivyo kwa ajili ya kuhifadhi hivyo vitu vya shetani, ili shetani aweze kufanya kazi yake ndani yao ama kupitia wao. Sasa kichaka hichi ambacho tunachokijenga, nitatoa mfano wa mchwa. Tunamjua mchwa. Mchwa ana staili yake ya kujenga nyumba yake. Mchwa ukimtazama huwezi jua kama ana akili, lakini ana akili kuliko za watu waliookoka. Sisimizi wana akili kuliko watu waliookoka. Ndio Paulo akawaambia Wagalatia, ni nani aliwaroga nyinyi? Kwa sababu walianza katika roho, sasa wanataka kukamilisha katika mwili. Nini kilifanyika? Ni hiki ninachosema na wewe leo. Sasa mchwa na udogo wake ule anaweza akauzunguka mti kwa udongo wa kisuguu akijenga. Anajenga hifadhi, mahali pa kuhifadhi. Wakati mtu aliyeokoka hajui, haelewi, hataki kujenga hifadhi kwa ajili ya Mungu, hata ndio shetani aje akute hakuna hifadhi, ajenge, akutengenezewe mazingira ya kujenga hifadhi yake. Uliona wapi nyumba? Labda kwenye kaya za Abunuwasi. Uliona wapi nyumba imejengwa hapa, hii ni nyumba, alafu kukawa na ardhi juu ya nyumba ya kujenga nyumba nyingine? Kibinadamu hakuna. Kama hifadhi ya Mungu imetengenezwa ndani ya moyo wa mtu, shetani hawezi kujenga hifadhi yake hapo, hawezi. Lakini anajenga kwa sababu alipokuja hakukuta hifadhi, hakukuta kitu, alikuta udongo, na ndio akaanza kujenga nyumba yake hapo. Sasa watu wanapookoka wanaintend kuishi kwenye mazoea ya wokovu, wanasahau ujenzi wa hifadhi ya Mungu, ambapo ujenzi huo haufanyiki kwa kitu chochote isipokuwa neno la Mungu. Na leo mtu anaokoka hataki neno. Haya, tunataka nini sasa kama sio Shetani huo. Neno la Mungu ndio matofali yetu. Neno la Mungu ndio paa yetu. Neno la Mungu, Biblia inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisifanye nini? Nisikutende dhambi. Maanake shetani asipate nafasi ya hifadhi yake, hata mimi nifike mahali pa kukukosea Mungu wangu. Leo watu waliookoka hawana lugha wala neno lolote la ushindi ya kwamba nimeshinda hili. Wana lugha moja tu wanaoijua: shetani, shetani alikuja, shetani alifanyaje, shetani alifanyaje. Tuliokolewa, tukahamishwa, tukaingizwa. Leo kanisa museme, shetani alikufata wapi? Kule alikofukuzwa na Mungu? Ama ni mimi nilitoka huko? Shetani alienda lini mbinguni kwenda kuwafuata wale watakatifu kule? Yesu alishuka kuzimu kwenda kuwachukua walioshikwa naye. Alipanda lini? Nishawahi kusikia hiyo. Lini alipanda kaenda mbinguni, kaenda kumwambia Mungu, ama kaenda akapenya, akamtafuta Paulo, akamtafuta na yule mwingine na mwingine, akamnyemelea, amdanganye, amrudishe. Hakuna kitu kama hicho. Na Biblia inatuambia kwenye Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6 ya kwamba yeye alikufa akafufuka na tumefufuliwa pamoja naye na akatuketisha pamoja naye kwenye utukufu wake. Kama niko kwenye utukufu wake, mimi naishi mbinguni nikingali hapa duniani. Maana Yesu ninayeishi kwenye utukufu wake yuko wapi? Anaishi ndani yangu. Na kama anaishi ndani yangu, huyo shetani ambaye alishindwa na Yesu miaka hiyo 2000 na kadhalika iliyopita, amewezaje leo kumshinda Yesu anayeishi ndani yako? Inawezekanaje? Ifike mahali kanisa ligeuke, liutambue wokovu ulio halisia, wokovu uliokuwa established kutoka mbinguni, sio wokovu unaotengenezwa kwa doctrine za kibinadamu, mafundisho ya kibinadamu, ya akili za kibinadamu zinazompa mtu kuelewa ya kwamba mimi ni mwanadamu, kwa hiyo dhambi naweza nikafanya kwa sababu mimi ni mwanadamu. Mimi ninachokifahamu ni kwamba Mungu tangu alimtuma Yesu akaja akashinda vita ya msalaba, Mungu hamtambui mtu aliyeshindwa. Alimtambua kwenye Agano la Kale, akamtengenezea mazingira ya kuishi naye, atembee naye hadi wakati timilifu utakapofika wa Yesu Kristo kuja, ili atakapokuja ndipo sasa yeye akae ndani yetu na sisi ndani yake. Kwa hiyo wala mafahali, sijui mang'ombe, majivu, makorokoro hakuna tena. Yale yalikuwa ni sehemu ya yeye kutembea na kuchukuliana na mwanadamu, lakini sasa hakuna hicho kitu. Hizo ni doctrine zinazotoka kuzimu, na siogopi kusema ni doctrine zinatoka kuzimu za kumfanya mtu. Na hao walioko huko kuzimu, hao walioko kule kuzimu sasa hivi ndio hao ambao walisikiliza doctrine hizo, wakafikiri ya kwamba bado muda upo, wakafikiri ya kwamba bado hiyo nafasi itakuwepo na rehema zake Yesu zitaendelea kuwepo. Lakini kabla hawajaelewa nini kinaendelea, walijikuta mahali ambapo hawakutaka kuwa, walidanganyika.
Tengenezwa kutoka kuzimu kwa ajili ya kuwapeleka watu kuzimu. Yesu wakati wake ulipofika ulio mtimilifu alikuja, na alipokuja ni yeye ndo alifanyika kuwa sadaka, dhabihu. Hakuna mbuzi wa Azaleli tena kupiga kura, hakuna. Hakuna mbuzi wa Azaleli kupiga kura kwa porini, hakuna. Hakuna mbuzi wa Mungu wa sadaka, hakuna. Yesu akafanyika kuwa sadaka, akavunja yale maagano yote. Na mimi, Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu, Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu, lakini ni kwa yule atakayeelewa ndio ataishi katika haki. Leo kule Ulaya wameuchukua ule upendo wa Mungu, ndio huwa wanatembea nao kwa ushoga. Wanasema Mungu aliupenda ulimwengu, yeye ni upendo, kwa nini uchukie? Hiyo ndio ilisababisha wakapewa haki, kwa sababu Mungu anawapenda watu, na kama Mungu anawapenda watu, yeye anatupenda tu, tukifa tutaenda kuliko hapa kuka ulimwengu kwani hatuendi mbinguni, hatuendi. Jana nilisema hiyo na nikaweka misisitizo, nikasema ni Roho Mtakatifu ndio atakayetupeleka, lakini swali linakuja, ili Roho Mtakatifu aweze kunipeleka atakuwa yuko wapi? Na kanisa limemkataa. Lakini huyo kanisa anasema anaenda mbinguni. Sasa sijaelewa ni mlango gani anaenda kuupita, kwa sababu hakuna, mimi sitafunguliwa mlango, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakayebaki amebeba ile kopi. Yeye ndio aliyeachiwa. Kuna kitu wanaita certified copy, kopi iliyonakiliwa na ile iliyo original. Yesu kumwacha Roho Mtakatifu hapa ni kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuwa nakala mbovu ama tofauti ya ufalme. Angeweza kuteua mwanadamu aweze kusimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mwanadamu angehongwa, mwanadamu angependelea, lakini Mungu aliamua aitoe ile nafsi yake ya tatu ibaki hapa. Kwa nini? Kwa sababu ile gharama aliyoitumia mwanzo kwenye uumbaji, na sio kwamba ni gharama tu, ndani ya mwanadamu kuna uungu unaotokana na ile pumzi yake aliyoweka ndani ya mtu. Hiyo ndio ambayo imempa yeye kuingia gharama ya kushuka mpaka kuzimu, kumnyang'anya shetani na watu. Ndio imempa gharama ya kuja mpaka hapa duniani. Hakuna ambaye angeweza kumtetea Mungu kuitoa ile pumzi yake ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu. Ni sehemu ya uungu, na kama ni sehemu ya uungu na mwanadamu leo hii, nisema habari ya kanisa sana, na sisi ambaye ni kanisa, kama nilivyosema, yule atakayeelewa na kukubali kuyaishi haya ndio atakayeingia katika ulimwengu huo wa Yesu Kristo. Kinyume na hapo, tutabaki na wokovu wa .com ambao umejaa watu hivi, na mtu atabaki akiuliza, na maana watu wote hao wanaenda jehanamu, wanaenda na wanashuka kuzimu wengi sana. Hiyo ni taarifa nikupe, ni wengi. Wachani kufariji maiti, kisema tu kwamba amekufa sijui nini, amelala jemedari, sijui ametangulia. Ametangulia kwenda wapi? Wewe unaenda kuzimu kwani? Sasa wewe unajua ametangulia ameenda wapi? Mtu anaenda.